Akizungumza alipofika katika eneo la skuli hiyo kufuatia wananchi wa maeneo hayo kulalamika kuwepo kwa makaro yanayotiririsha maji nje, jambo ambalo linasababisha uchafu katika eneo hilo na kuhatarisha usalama wa wanafunzi na wananchi wanaoishi maeneo hayo. Amesema kitendo hicho kinaweza kuleta mlipuko wa maradhi ya matumbo kwa wananchi pamoja na wanafunzi, hivyo ni lazima kufanya matengenezo kwa muda uliotolewa ama serikali itachukua hatua ya kuifunga skuli hiyo ili kunusuru afya ya wananchi na wanafunzi kwa ujumla.
Lakini baada ya mitihani skuli hii itafungwa na haitafunguliwa mpaka hili tatizo lio limeisha. Na tatizo ni kubwa kwa sababu chemba zao zote ziko nje na zote zinatoa maji. Wanaeleza kwamba kuna tatizo la chemchemi ya maji hapa, lakini hilo haliwezi kusuluhishwa na wao. Kwa hiyo maelekezo tuliyoyatoa, kwanza wahusishwe ZAWA, pana nyaya za umeme, nguzo za umeme zeko lazima wawepo. Hapa nyuma wanachimba wakisema kwamba wanataka waweke tenki litakalobeba hayo maji taka. Lakini kwenye uchimbaji huo pia pana bomba za maji safi. Lakini lisiporekebishwa tutaendelea kufunga skuli mpaka hatua zichukuliwe, kwa sababu hatuwezi kuacha idadi kubwa ya watoto wamo ndani, nje pana hali hatarishi kama hii. Lakini wananchi, haya maji yanaingia kwenye msingi unaobeba maji ya mvua, yanakwenda sehemu mbalimbali na watu mbele huko wanayatumia kwa kufua, kuosha vyombo na mambo mengine.
Mkurugenzi manispaa ya wilaya Magharibi A Mbaraka Hasuni amesema kwa kipindi kirefu wananchi wa maeneo hayo wamekuwa wakilalamikia tatizo hilo, ambapo uongozi wa skuli umeshindwa kutekeleza maelekezo yaliyotolewa na manispaa.
Nikamwelekeza kwamba kama haijafanyika ndani ya siku 3 maafa makubwa yanafanyika, inabidi tuje kufunga shule. Kama hakuna uwezekano yoyote inabidi tuje kufunga shule. Akanambia wanafanya. Nikamwambia basi mimi nakungojea uje niambia kitu gani unakifanya ndani ya siku 3 hicho. Kuna shida kwenye uongozi wa skuli ya Brilliant ya kuonesha kwamba hii kadhi ya chemchemu kwamba wao ni uhalali wa kuendelea na hii jambo ile hata kama linatoa madhara.
Wananchi wa maeneo hayo wameiomba serikali ya wilaya kusimamia utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa, kwani kwa muda mrefu sasa yamekuwa yakiwaletea usumbufu na kuishi kwa wasiwasi.
Taarifa tulipeleka kwa mkuu wa wilaya na kila kitu. Leo tunashukuru hasa kwa Mheshimiwa DC kuja katika eneo hili, angalau kuja kuliona pekee.
Huku mitaani tumeletewa makarani kwamba vijikaro vidogo vidogo tu watu wanapigwa faini. Inakuwaje shule kubwa kama hii na uongozi mkubwa alafu panashindwa kutekelezwa?
Mimi ni Faida Kirumbi wa ZBC.